Ukweli ni kwamba leo nilifika mbele ya jeshi la polisi kuitikia wito walioniita saa 2 asubuhi, na tulitekeleza matakwa yote ya kisheria na masharti yanayohitajika kwa mtuhumiwa anapofika mbele ya polisi. Na baada ya hapo kukamilisha itifaki, basi tukaachiwa kwa dhamana na kwamba tutarudi tena kwa sababu bado wanaendelea na uchunguzi. Lakini bado changamoto ni ile inatokana na sintofahamu ya mkutano uliolalamikiwa, kwa sababu kwamba uliositishwa kulingana na malalamiko ya kwamba wimbo uliotumika kuhamasisha mkutano ni wimbo ambao unatumika na chama kingine cha siasa. Kwa hiyo tumetekeleza wajibu wetu na polisi walikuwa wakitekeleza kutuzuia kulingana na lalamiko walilolipokea. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwa kikiulizwa pale, na kwa sasa tunasubiri hatua zaidi, tutaambiwa ni nini kinafuata baada ya hapo.
Kuna maelezo yoyote umeyatoa polisi kuhusu hicho?
Niliandika particular tu, personal particular, maelezo binafsi, na mengine tulisema kwamba tutayatoa mbele ya mahakama.
Na ulivyoitwa jioni hii?
Ulikuwa ni mwendelezo kwa sababu mhusika kuwepo wakati ule asubuhi na hojiwa na wataka kujua kwa nini nisitoe tu maelezo ambayo yako wazi, kwa sababu tukio linaonekana, ili waweze kuona na kuona namna ya kushauri hatua za kuchukua. Hapo ndipo tulipokuwa tukizungumzia kwa muda mrefu, lakini nilieleza tu kwamba mimi nafikiri tu kwa upande wangu kisheria niishie pale pale nilipoweka zile personal particular. Mengine yote niyaeleze nitakapo, au kama pale watakapoona kwamba kuna kesi ya msingi nataka nikaijibu mahakamani.
Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema mgoma kutoa maelezo kama ambavyo wametaka wao.
Hapana, sio sijagoma, haitwi kugoma. Unapoitwa na polisi kuna masharti na haki unazopewa kisheria, ambayo haki ya kwanza ni kutoa maelezo mbele ya shahidi, ndugu, wakili au mtu yoyote. Lakini haki ya pili ni haki yako ya kutokutoa maelezo. Sio kugoma, huruhusiwi kugoma. Ukigoma ni kosa, unashtakiwa. Kwa hiyo unatakiwa kuitumia ile haki. Unaitumiaje? Unaitumia tu kwa kueleza kwamba mimi nitaeleza maelezo yangu binafsi, lakini masuala mengine yote nitaeleza mahakamani wakati utakapowadia. Hilo ndio nililofanya. Kwa hiyo sio kugoma. Ni haki ambazo zipo kisheria, zipo zote mbili, ya kutoa maelezo mbele yako mwenyewe bila kuwa na mshahidi wala nani, ya kutoa maelezo mbele ya shahidi, mwanasheria au ndugu, na haki ya kuchagua kwamba maelezo yako utayatoa mahakamani. Kuna haki tatu hapo. Haki ya kutoa maelezo wewe binafsi, haki ya kutoa maelezo ukiwa na mwangalizi, ndugu, wakili au rafiki, na haki ya kutokutoa maelezo kwamba mimi naomba nisitoe maelezo yangu ukiondoa personal particulars, lakini maelezo yangu yote nikatolee mahakamani wakati utakapofika. Kwa hiyo wala haijatofautiana na hilo. Yeah.
Sawa, basi kwa kuhitimisha tu kwenye hili, hasa kufuatia ambacho ulikuwa umeitwa nacho na nini way forward ya maazimio yenu kwenye hasa bandari, lakini pia na katiba mpya.
Sisi msimamo wetu ni kwamba katiba mpya inahitajika jana, sio kesho. Kwa hiyo tutafuata taratibu za kisheria kama zinavyotaka ili kudai swala zima la katiba mpya. Na hatukubaliani sisi kwamba tunahitaji miaka mitatu. Tunadhani labda wanaohitaji kufundishwa miaka mitatu ni viongozi, sio wananchi. Sisi katiba tunahitaji jana, na tunahitaji katiba yetu tuliyoiandika ambayo ni ile katiba ya mzee Warioba, ndio katiba yetu wananchi tunayoitaka. Cha pili, tunazungumzia mkataba wa Tanzania na Dubai. Kuna hatua mbalimbali ambazo zimefanyika ambazo ni nzuri, kwa mfano hatua ya kusitisha kupitisha marekebisho mabaya ya sheria yaliyotaka kuhalalisha unyang'anyi wa rasilimali za asili za nchi yetu. Hiyo ni hatua positive. Lakini labda lazima serikali ione umuhimu wa kwenda mbali zaidi, ifute ile azimio la bunge Na itoe tamko kabisa kwamba mkataba au makubaliano yote yanayohusiana na intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai yamesitishwa. Hili jambo ni kwa faida ya kila mtu, sio kwa sifa. Nijaribu kuongeza kwamba hakuna anayestahili sifa. Hili ni jambo la nchi yetu wote, ni jambo la kizalendo, ni jambo la sovereignty yetu. Yani ni sovereignty manake ni ndio ukuu wetu ambao haugawiki, hauuziki, wala hatuwezi kuruhusu yoyote auchukue. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ningefikiri kwamba serikali ione umuhimu kwamba hivi vitu ikivifanyia vitapunguza maumivu. Tunaweza tusiwe na hela, lakini basi tuwe na mfumo mzuri ambao utatuwezesha hata kuhusiana kama binadamu wenye akili timamu au wenye utimamu wa utashi. Kwa hiyo tunaweza tukakosa vitu vingi vikubwa kwa visingizio vingi, lakini hata katiba mpya, hata kusitisha mkataba mbovu hivi ni vitu tu ambavyo vinaondoa maumivu na uchungu kwa wananchi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tumetoa kwamba tuna expect kwamba mwezi wa 9, mwezi tarehe 9 Novemba tutakuwa na uzinduzi wa maandamano, Mungu akijalia, baada ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Tunakusudia kufanya hivyo. Lakini sisi bado wito wetu mkubwa ni kwamba ni kwa serikali ione umuhimu wa kuwajibika kwa watu. Hatutafuti mshindi, hatutafuti kiburi, ila tuna wajibu wa kulinda rasilimali za nchi hii. Hiyo ni wajibu mtakatifu ambao hatuwezi kuyumba, hatuwezi kupepesa macho. Tutauzungumza mchana, tutauzungumza usiku, tutauzungumza asubuhi, tutauzungumza jioni. Asante.